Dakika 90 baada ya kumalizika, shabiki huyo hapa wa Azam nataka aniambie hisia zake. 2-2 kwenye scoreboard. Mwamba, mambo vipi?
Ase poa kabisa yani.
Kama kaa.
Kama kawa.
Shosho.
Yani show show yani mwenyewe umeiona.
Kama zilikopo lawama nyingi, 2-2 mnalizika nazo kweli nyinyi?
Unajua sisi hatuliziki nayo. Unajua sisi timu yetu ni nzuri sana. Yaani kwa Tanzania hii saizi hamna timu ambayo inacheza mpira wa kueleweka, mpira wa kitabu kama Azam. Umeona eh? Mwenyewe mmeona hawa Yanga wamebebwa. Wamebebwa, umeona kabisa pale refa anabebwa kabisa. Umeona? Kwa kweli marefa Tanzania ndio maana nchi yetu hii nchi yetu ndio maana timu zetu hata timu ya taifa haifiki mbali kwa sababu ya marefa kama wale wanabebwa. Umeona? Lakini Azam FC wanacheza mpira mzuri, na kama kweli Tanzania watu wanapenda masoka ya Tanzania, basi wawe na waangalie, wawachezeshe mpira vizuri, marefa wachezeshe vizuri, mambo yaende vizuri.
Jaji huyu hapa, jaji huyu hapa, njoo. Huyu ni mtani bwana. Na umeshuhudia mali 2-2 kwenye scoreboard, dabi ya Mzizima. Ilikuweje mwanangu? Unaona eti kweli yaliyomo yamo?
Kiukweli mpira nimeutazama vizuri na kiukweli refa kuna wakati mwingine alikuwa anaenda tofauti.
Angalia kamera ile baba.
Kwa mfano, kuna penalty ambayo imetokea upande wa Yanga, si ndio? Ambayo ilisababishwa na nani? Na Dube, sawa. So ile penalty kwa mimi, kwa mtazamo wangu, si ndio? Refa itakiwa amue penalty kwa sababu Dube yupo ndani ya box anacheza halafu refa anaona ni kitu cha kawaida. Lakini sasa ambacho kilikuja kunistaajabisha mimi ni upande wa Azam. Ile penalty Yanga ambayo waliipata ilikuwa sio halali kwa sababu, si ndio? Makosa yaliyofanyika pale yalikuwa ambayo ni refa angechukulia kama fair play tu. Kitu ambacho mimi napenda tu kuzungumzia ni kuhusiana na marefa. Sema ambapo kuna haki wafanye haki, sema ambapo hakuna haki wasifanye haki. Kwa hiyo sisi kifupi, wanapochezesha vibaya wanatugharimu sisi.
Shehe, niko nenda nyumbani, mama anasema tuwai.
Ndio. Asante.
Asante sana. 2-2 kwenye scoreboard. Mbona kama mnalalamika nini?
Tunalalamika marefa wao wanakuja na matokeo, marefali wanakuja na matokeo mfukoni. Mechi yenyewe mmeiona.
Yapi?
Tumenyimwa penalti sisi halali ya Prince Dube, wanaenda kugawa penalti ya mchongo. Sasa mpira huu tutafika, lakini tutaonana kimataifa.
Mtaonana?
Kimataifa tutajua nani anayejua. Kimataifa ndio tutajua nani anayejua.
Mnaridhishwa na Azam yenu?
Hatujaridhishwa na timu imecheza vizuri, imeperform vizuri, lakini marefali ndio wanatuharibia mpira wetu wa Tanzania kila siku.
Shukrani.